Namshukuru Mungu. Yaani najisikia katika wanawake hata mimi pia ni mwanamke. Na ninahisi nina mapacha. Ahadi zangu watoto wangu zote ndio waahidi. Lazima nitawatimizia. Asante Mungu. Hakuna kitakachosalia. Zote nitazitimiza ahadi. Nawapenda sana.
Umesahau kitu kimoja.
Utakuja kuniua mume wangu.
Umesahau kwamba hata baba yao pia anawapenda.
Kweli nimesahau. Anawapenda pia.
Yeah. Nawapenda wanangu na mama yao pia.
Asante.
Kwa nini unaita wanangu? Unajuaje kama ni wawili au watatu?
Yaani jinsi ninavyojihisi tofauti kabisa na mimba zilizopita.
Aha.
Yaani nikikaa hivi na miezi bado ni michache sana, lakini siwezi kuinuka kwa haraka.
Nikwambie kitu mke wangu. Mungu anajibu kwa wakati na anajibu mara mbili zaidi. Naamini utajifungua salama na hawa watakuwa ni mfano wa kuigwa. Yaani watakuwa watoto tofauti, tena watakuwa warembo sana kama mama yao.
Asante mume wangu.
Eti.
Najua unajali.
Yeah. Ni wajibu wangu kukujali mke wangu.
Sawa kabisa.
Ila usisahau kuzingatia maagizo ya manesi wanayokupatia kila tunapokwenda kliniki.
Ni kweli. Yaani hilo ndo jambo la muhimu sana.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante. Ni vizuri, unajua nafurahi sana kuwa na wewe.
Hata mimi.
Muda si mrefu naenda kuitwa baba fulani. Saizi naitwa baba Kijacho au Vijacho. Habari saizi? Lusambo.
Mume wangu umeamua kunifuata?
Ndio, nimeshtuka sana niliposikia kwamba umekuja shambani.
Mimi niliamua tu kutembea shambani ili nje kuangalia mazao. Si unajua muda mrefu sijafika.
Hongera, umefanya vizuri. Sema mimi nilishtuka kulingana na hali yako hii nilivyosikia umekuja shambani peke yako. Nikajua utachoka sana.
Yaani mume wangu wewe unanipenda sana. Asante.
Yeah, ni wajibu wangu kupenda mke wangu. Nimeenda kwa Ino, nikazima baisikeli nikaona nikufate haraka sana. Nimekutana na Lusambo. Yuko na familia yake. Bwana, nimewasalimia hawajaitika. Hilo halijanishangaza.
Lililonishangaza ni hali niliyowaona nayo. Lusambo yuko na chupa la pombe. Tena anatembea anaonekana kabisa yule amelewa. Mke wake amebeba zigo la kuni kichwani, mtoto mgongoni, bado ni mjamzito, tena mimba kubwa tu. Mkononi sio ana jembe, sio vidumdum, afu yuko mbele Lusambo hana hata wasiwasi yani.
Alafu yule mtoto si bado mdogo sana. Tena ana ujauzito mwingine.
Ndiyo, wale unajua wana matatizo ya kuzingatia uzazi wa mpango. Si unajua hapendagi masuala ya kliniki yule. Ni kweli, unajua mwanamke anapokuwa kwenye hali ya ujauzito ni mtu wa kuwa naye makini sana.
Kama kawaida yako. Basi sawa bwana.